Hello mwanamuziki, mfuatiliaji wa darasa la kinanda na Sadixa Media Studios, tunakukaribisha sana kwenye darasa letu. Leo ni kipindi cha 8, tunaenda kujifunza namna ya kuweza kutambua namba za vidole na namna ya kushika kwenye kinanda tutakavyokuwa tunapiga ngazi kuu. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi, hiki ni kipindi cha 8. Kwa hiyo fuatilia vipindi vilivyopita kwenye chaneli zetu katika mitandao ya kijamii YouTube, TikTok, Instagram kwa jina la Sadixa Media ST, lakini Facebook kwa jina la Sadixa Mayunga. Asante. Lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment videos ili tuweze kuwa na nguvu zaidi ya kuleta video nyingi zaidi, nyingi zaidi. Na nimekurahisishia video zote zina shati ili iwe rahisi kwako kuweza kujua ndo hii. Maana unaweza kukutana na Sadixa Media mwingine huko. Kwa hali ya kawaida, turudishe mawazo yetu hapa. Kwa hali ya kawaida katika upigaji wa mziki kuna kanuni ya namna ya ushikaji. Hivi vidole vina majina. Kwa hali ya kawaida tunajua hiki ni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Lakini kimziki kuna utofauti kidogo. Kuna kitu kinaitwa kichwa ngomba, yaani miguu juu, kichwa chini. Ipoje kwenye mziki? Kwenye mziki kidole namba 1 sio hiki tena, ni hiki. Kidole gumba ndo namba 1 kwenye mziki. Kidole namba 2 kwenye mziki ni hiki. Namba 3 haibadiliki, ni kile kile kwenye mziki, ni kile kile. Namba 4 ni hiki, namba 5 ni hiki. Na huku kulia kidole namba 1 ni hiki, namba 2 hiki, namba 3 hiki, namba 4 hiki, namba 5 hiki. Hizi hapa zote ni 1, hii 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Rudia mara kwa mara video uangalie. 1, kidole namba 1 kwenye mziki, kidole hiki, kidole gumba ndo namba 1. Kidole hiki namba 2, hiki namba 3, hiki namba 4, hiki namba 5. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Elewa? Kwa utakavyoanza kupiga ngazi kuu, tutajifunza kitu kinaitwa pitch degrees ili iweze kuwa rahisi kwako, au note degrees, itakuwa rahisi kwako kuweza kuelewa vizuri na kuweza kupiga vizuri hizi do re mi fa so la ti do, kupiga vizuri hizi ngazi kuu. Leo nimependa nikuelekeze kuhusu namna ya kuweza kuitambua hii mikono. Hizo namba tutacheza nazo mpaka huko mbele, usipuuzie. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ulikuwa nami Mwalimu Sadixa ndani ya Sadixa Media ST, Sadixa Media Studios, na kukaribisha na kualika kushare, kulike, kusubscribe na kucomment videos. Karibu kwenye kipindi kijacho, kipindi cha 9, ambapo tutaenda kujifunza namna ya kupiga sasa ngazi kuu, namna ya kupiga ngazi kuu kwenye kinanda. Safari ndo kwanza inaanza. Asante, bye bye. Karibu kipindi kijacho.